Hamjambo, habari za wakati huu, natumai mwazima na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Mimi ni Charles Hillary na mwenzangu
Ivona Kamuntu.
Karibuni sana. Rais Paul Kagame wa Rwanda anza ziara ya siku mbili nchini, azungumza na mwenyeji wake Ikulu.
Hatimaye Freeman Mbowe na Esther Matiko washinda rufani yao, sasa wapo nje kwa dhamana.
Mwili wa mwandishi Ephraim Kibonde kuwasili usiku huu Dar es Salaam, kuzikwa Jumamosi.
Karibu sana. Nikukumbushe tu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais wa Rwanda na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Paul Kagame ameanza ziara ya siku mbili nchini kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli, ambapo wanatarajiwa kutumia fursa hiyo kujadiliana masuala yanayolenga uhusiano na ushirikiano baina ya nchi hizo mbili jirani. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Majira ya saa 10 jioni ndipo Rais Paul Kagame alipowasili katika viunga vya Ikulu jijini Dar es Salaam na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Magufuli, ambaye alikuwa ameambatana na Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango pamoja na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Kamwelwe. Akiwa Ikulu, Dr. Magufuli akaonesha njia ya kumkarimu mgeni wake, ambapo pamoja na masuala mengine akamzawadia picha zilizochorwa kwa umahiri wa hali ya juu hapa nchini pamoja na vinyago vya Kimakonde. Baada ya zoezi hilo, wawili hao wakapata nafasi ya kuketi faragha na kuzungumza kile kilichosababisha kufanyika kwa ziara hiyo muhimu ya Rais Paul Kagame hapa nchini. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, viongozi hao wanataraji kujikita zaidi kwenye majadiliano ya masuala yanayohusu zaidi mtengamano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hii ni ziara ya tatu ya Rais wa Rwanda hapa nchini tangu Rais Dr. Magufuli aingie madarakani, na zinaonekana kurejesha uhusiano imara baina ya nchi hizo mbili jirani na rafiki. Rais Paul Kagame anataraji kuondoka hapa nchini kesho baada ya kumaliza ziara yake hiyo ya siku mbili.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetengua uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ya kufuta dhamana ya washtakiwa wawili, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, na kuamuru waachiwe mara moja kwa dhamana. Mahakama Kuu pia imeamuru jalada la kesi hiyo irudishwe katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kuendelea na kesi ya msingi inayowahusu wao na washtakiwa wengine 7. Taarifa ya Upendo Michael inaeleza zaidi.
Ni takriban miezi mitatu toka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kufuta dhamana ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, ambapo hii leo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetengua uamuzi huo wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kuamuru washtakiwa wao waachiwe mara moja kwa dhamana, huku wakitakiwa kwamba jalada lirejeshwe katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ili kesi ya msingi iweze kuendelea.
Uamuzi huo umetenguliwa na jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam Sam Rumanyika baada ya kusikiliza hoja zilizowasilishwa na pande zote mbili, ambapo amebainisha kuwa dhamana hiyo ilifutwa kabla ya wakati haujafika.
Upande wa jamhuri umewakilishwa na jopo la mawakili wanne wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wawili chini ya Peter Kibatala. Kabla ya Jaji Rumanyika kutengua uamuzi huo, alieleza sababu mbalimbali za kufanya hivyo, ikiwa ni pamoja na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kufuta dhamana hiyo kinyume na sheria, jambo ambalo ni hatari kwa mahakimu kufuta dhamana bila sababu za msingi. Katika hatua nyingine, Jaji Rumanyika amefanya marekebisho katika baadhi ya masharti ya dhamana yaliyowekwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ikiwa ni pamoja na sharti la kuripoti kwa washtakiwa katika kituo cha polisi kila Alhamisi, sharti ambalo jaji ameliona linawanyima washtakiwa haki ya kufanya kazi. Jaji Rumanyika amewataka warufani hao kuripoti katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kila mwisho wa mwezi, huku akitakiwa kuto kusafiri nje ya nchi bila kibali cha mahakama, na masharti mengine yatabaki kama yalivyokuwa awali. Dhamana hiyo ilifutwa Novemba 23 ya mwaka jana na aliyekuwa hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri, hatua iliyowafanya wawili hao kukata rufaa ya kupinga uamuzi wa mahakama hiyo ambapo ilipangwa kwa Jaji Rumanyika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Nako mkoani Morogoro, wabunge wawili wa CHADEMA Susan Kiwanga wa Mlimba na Peter Lijualikali pamoja na wafuasi wengine 7 wa chama hicho wameshindwa kutimiza masharti ya dhamana na kurudishwa rumande licha ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro kutupilia mbali pingamizi la dhamana yao. Wafuasi hao 9 wa CHADEMA walitakiwa wawe na wadhamini wawili ambao kila mmoja alitakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 5, sharti lililoshindikana kama anavyotusimulia Robert Mayungu.
Upande wa jamhuri ulitoa pingamizi hilo kwa njia ya maombi ya faragha likiambatana na kiapo, ambapo imeonekana kuwa kiapo kilichotolewa kilikuwa na mapungufu pamoja na kutokuwepo kwa kifungu cha sheria kinachoiongoza mahakama kuzuia dhamana kwa watuhumiwa hao. Aidha, wakili wa upande wa utetezi anatoa ufafanuzi kwa nini wateja wake wameshindwa kutoka kwa dhamana.
Washtakiwa wanarudishwa rumande kwa sababu ya masharti hawajakamilisha. Kwa hiyo tunategemea jioni tutakamilisha, kesho asubuhi watatoka.
Labda masharti yalikuwa ni yapi na yapi ambayo hawajakamilisha?
Masharti yaliyokuwepo ni kwamba kila mmoja anahitaji kuwa na wadhamini wawili. Mdhamini mmoja inatakiwa awe na mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 3,750,000, na mdhamini wa pili atasaini bondi ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo sharti la kwanza la kuhusu hati isiyohamishika, mali isiyohamishika ndio limeleta shida kidogo. Tuko kwenye hatua za mwisho, then kesho tutakuja kuwatoa hapa asubuhi.
Kesi hiyo inatarajiwa kusomwa tena Machi 22 mwaka huu. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Mwili wa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde unatarajiwa kuwasili usiku huu Dar es Salaam kutoka Mwanza, ambako alikuwa akitibiwa katika hospitali ya Uhuru Mwanza, ambapo alifariki dunia akiwa njiani akipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando leo alfajiri. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Mtangazaji huyo maarufu alifikwa na umauti baada ya kuugua ghafla akiwa safarini kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam, ambako alikwenda kuhudhuria mazishi ya mfanyakazi mwenzake Ruge Mutahaba, ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group, aliyefariki dunia takribani siku 10 zilizopita. Mara baada ya kutangazwa kwa kifo cha mtangazaji huyo maarufu hapa nchini, Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari UTPC walifika katika hospitali ya Bugando alipokuwa ukihifadhiwa mwili wa marehemu Ephraim Kibonde.
Tuko tayari kuandaa utaratibu tukishirikiana na wenzetu hapa kupanga namna ya kumwaga, lakini pia tujikumbushe wenyewe sisi hapa kwamba tuwe tayari wakati wowote matukio ya namna hii yanapotokea, tunajitayarisha namna gani kuhakikisha tusipate shida.
Tupo katika eneo la Mbezi Beach na eneo hili linaitwa Kilongawima, na hapa ni nyumbani kwa mfanyakazi wa Clouds Media Ephraim Kibonde ambaye amekutwa na mauti asubuhi ya leo katika hospitali ya Bugando huko mkoani Mwanza. Na kama inavyoonekana shughuli mbalimbali zinaendelea hapa ikiwa tu ni maandalizi ya kuupokea mwili wake utakapowasili usiku wa leo. Lakini mkurugenzi wa Clouds Media pamoja na baba yake mzazi wameweza kuzungumzia hali halisi hadi alipokutwa na mauti Ephraim Kibonde.
Hii ilianzia tukiwa Bukoba tukimzika marehemu Ruge, na wakati tunamzika marehemu Ruge, Kibonde alipatwa na tatizo na aka collapse. Baada ya collapse tulimpeleka hospitali ya Bukoba, ambapo hospitali ya Bukoba walijitahidi wakamstabilize kiasi. Tukapanda ndege siku inayofuata kwenda Mwanza. Mwanza akaenda moja kwa moja hospitalini ambapo madaktari walijitahidi wakamrudisha katika hali nzuri, na mpaka mimi naondoka juzi usiku, naondoka Mwanza, alikuwa yuko sawa, na hata nazungumza na daktari alikuwa yuko sawa. Lakini ghafla tukaambiwa usiku wa leo, alfajiri ya leo, hali imebadilika na ametutoka.
Daktari wamejitahidi sana kushughulikia hiyo taarifa walizotuletea, wakajua kwamba watafaulu kwa sababu kulikuwa na uvimbe tumboni. Sasa baadaye walipojaribu kushughulikia hilo jambo alfajiri ya leo majira ya saa 10, tumeambiwa hali ilipofika 11 ikawa mbaya zaidi, 12 kamili mauti imemfika mtoto wetu Ephraim Kibonde, na tunategemea kwamba mambo yakienda sawa atazikwa, uamuzi kwamba atazikwa hapa Dar es Salaam, makaburi ya Kinondoni, sehemu ambayo alizikwa mke wake mwaka jana.
Ni siku chache tu Clouds Media Group imeondokewa na mwasisi wa kampuni hiyo Ruge Mutahaba, ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi vya uzalishaji na sasa ni mtangazaji maarufu Ephraim Kibonde ameaga dunia.
Cha msingi pia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu. Kama si leo, kesho; kama si kesho, kesho kutwa. Huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivo na mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Mkuu wa mkoa wa Manyara asitisha mpango wa hifadhi kupiga mnada zaidi ya ng'ombe 700. Mganga mkuu wa serikali akiri bado kuna safari ndefu kabla ya tiba ya ukimwi haijapatikana.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amesitisha mpango wa mamlaka ya hifadhi ya jamii Burunge Juhibu wa kutaka kupiga mnada ng'ombe zaidi ya 700 wa wafugaji waliokamatwa kwenye eneo la hifadhi hiyo iliyopo wilaya ya Babati. Helen Kawiche anatufahamisha.
Mkuu wa mkoa ameagiza kuachiwa kwa mifugo hiyo huku akionya wanasiasa ambao wanachochea migogoro ya ardhi kama mitaji yao kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Maeneo yaliyoachwa kwa ajili ya ufugaji wafugeni, yaliyoachwa kwa ajili ya makazi kaeni, yaliyoachwa kwa ajili ya kilimo limeni, yaliyoachwa kwa ajili ya hifadhi ya hifadhini. Ndiyo utaratibu mzuri. Anapotokea mwanasiasa nje kwa sababu ya kuangalia kura za mwakani, unakuja kudanganya watu, alafu wakishakufa unakimbilia Dodoma. Hatutakubali. Nataka nikwambie mbunge, na kuheshimu sana, sitaki uendelee kuchochea habari hii.
Rajal Jituson ni mmoja wa wanasiasa hao ambao wanatajwa kuhusika na migogoro inayoibuka miongoni mwa wananchi.
Hakuna mahali mimi nimewahi kusema kwamba watu waingize ng'ombe, eti tuwaunganishe watu waingize ng'ombe katika eneo ambalo limehifadhiwa. Siku zote sisi tunatetea kwamba haki itendeke na kila mmoja atumie eneo lake vizuri.
Kukamatwa kwa mifugo hii ya wananchi katika hifadhi ya jamii ya Burunge kunatajwa kuzua vurugu zilizopelekea baadhi ya wananchi kujeruhiwa.
Kiukweli inaniuma mno. Nimeacha shamba langu pale kwa ajili ya kutenga eneo langu ili liweze kukimu maisha yangu, sivyo? Leo naenda kulinda napigwa. Leo naenda kulinda nachoma mkuki begani. Hivi yule mama mwenye yule mtoto aliyoko hospitali anajisikiaje yeye?
Sio mara ya kwanza ili tatizo la kupiga watu sio mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kama ni endelevu.
Jumuiya ya Hifadhi ya Burunge Juhibu iliundwa mwaka 2003 kwa makubaliano ya vijiji 10 kutoka kata za Magara, Nkaiti na Mwada. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inamshikilia Friday Kumingi Anayedaiwa ni askari wa jeshi la wananchi JWTZ kikosi cha 36 KJ Kibaha Msangi kwa tuhuma za kosa la kumiliki silaha kinyume na taratibu na kuzitumia katika matukio ya uhalifu. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema baada ya kumhoji mtuhumiwa alikiri kumiliki silaha hizo na alizihifadhi nyumbani kwa mke wake mdogo.
Na katika mahojiano ya kina, askari huyo alikiri kumiliki silaha mbili kinyume cha sheria na kwamba alieleza kwamba silaha hizo anazihifadhi nyumbani kwa mke wake mdogo mtaa wa Muheza huko Kibaha Pwani. Na alikiri pia kwamba amekuwa akitumia silaha hizo kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu katika jiji la Dar es Salaam na Pwani.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mambosasa akatolewa ufafanuzi kile kinachoendelea katika swala la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji.
Nilishaliongelea hilo kwamba sipashi kuongea chochote. Aliyeongea ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Alitoa maelekezo na sisi tumefundishwa. Amiri Jeshi akiongea huwa hakuna majadiliano, hakuna ufafanuzi. Tulipokea nafanyiwa kazi. Na nilisema yeyote mwenye hoja, wakati linatolewa hilo, Afande Inspector General alikuwa pale, msemaji wa jeshi yupo, anaweza kaulizwa.
Ni Lazaro Mambosasa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari amesema wanasayansi wapo katika matumaini ya uwezekano wa kupatikana tiba ya VVU kutokana na majaribio mbalimbali yaliyoripotiwa juu ya kujaribiwa kwa tiba hiyo, japo bado safari ni ndefu, lakini ikifanikiwa dunia itakuwa imepiga hatua kubwa sana. Profesa Bakari amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari uliolenga kutoa taarifa ya kongamano la maonesho ya awamu ya 7 ya afya, sayansi na biashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki linalotarajiwa kufanyika Machi 27 hadi Machi 29 mwaka huu Dar es Salaam. Kauli mbiu ikiwa ni teknolojia katika kubadili mifumo ya afya ili kutimiza malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa.
Huko kote tulikotoka tulikuwa tunadhani haiwezekani kumaliza virusi katika mwili wa mwanadamu, lakini at least hapa huyu atakuwa sasa ni mwanadamu wa pili ambaye kumefanyika kitu na ikaonekana kwamba baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu, miezi kama 12 13 hivi, ukipima kwenye mwili wake huoni kwamba ana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo as a concept, na kama tutapata ushahidi mwingine mzuri zaidi, ni hatua kubwa sana ambayo dunia itakuwa imepiga. Taarifa hizi siwafanye vijana mkasema ah, hure mambo sasa tayari. Hapana, bado safari ni ndefu. Haya ni mambo ya mwanzo kabisa ambayo tunadhani yanaweza yakafungua ukurasa kwamba huko mbele ya safari tunaweza tukafikia mahali tukavimaliza virusi vya ukimwi.
Afadhali profesa, afadhali kabisa kwa kweli. Profesa amesema
Maana vijana wangeanza hata kuanza mazoezi.
Ni Profesa Mohamed Bakari, mganga mkuu wa serikali. Jumla ya shehia 127 zilizopo Unguja na Pemba zinatarajiwa kupuliziwa dawa ya kuua mbu wanaosababisha malaria, zoezi litakalofanyika kwa siku 23 na kuzifikia nyumba 88,500. Nyumba zitakazopuliziwa dawa hizo ni zile zilizobainika kuwa na wagonjwa wa malaria katika kipindi cha miezi mitatu, kama anavyotueleza Naima Haji.
Zoezi la upigaji dawa katika shehia mbalimbali za Zanzibar linaendelea ikiwa ni miongoni mwa juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha inatokomeza ugonjwa wa malaria visiwani humo. Maambukizi ya ugonjwa huo yamepungua kwa kiasi kikubwa na kufikia chini ya 1% Licha ya juhudi hizo katika kupambana na ugonjwa huo, wapo baadhi ya wananchi wameonekana kurudisha nyuma juhudi hizo kwa kukataa kupigiwa dawa katika nyumba zao.
Watu walikuwa hawataki kupigiwa dawa, kwa hiyo kidogo ikatuia vigumu ile rate tuliopangiwa, kwa hiyo hatukufikia lengo.
Mtu anakataa sana anakuwa na kasumba, anakuambia dawa sijui inaua na nini.
Wakubali dawa haiui na dawa nzuri, kwa sababu kama huku tunapokaa kwetu sisi, kama huku tunapokuja maji maji mingi, mbu wingi, alafu hali ya maisha ndio kama unavyoiona hivi, nyumba zilivyo hivi.
Afisa mipango kitengo cha malaria Zanzibar, Mwenye Isa, anaelezea hatua iliyofikia zoezi hilo la upigaji dawa.
Kwa upande wa Pemba, wilaya zote nne zitahusika na zoezi hili, lakini kutakuwa kuna shehia ambazo bado zinaonyesha wagonjwa wa malaria na ripoti wagonjwa wa malaria, hizi ndio zitahusika moja kwa moja na zoezi hili.
Wakizungumzia zoezi hilo, baadhi ya wananchi waliopigiwa dawa wamesema zoezi hilo ni zuri na lina faida ya kuwakinga na maambukizi ya ugonjwa wa malaria.
Si jambo zuri kukataa, kwa sababu dawa haina malengo mabaya, malengo ni mazuri kuhakikisha kwamba malaria na tunazuia malaria. Kwa hiyo mimi nahisi kila mtu atumie nafasi hii ya kupigiwa dawa ili tuhakikishe malaria inamalizika Zanzibar.
Zoezi hili la upigaji dawa katika shehia mbalimbali hapa visiwani Zanzibar limesaidia kupunguza ongezeko la maambukizi ya maradhi ya malaria hapa visiwani Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Watu wanne wameburuzwa mahakamani mkoani Kagera wakituhumiwa kukutwa na meno 6 ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 105,300,000, hivyo wamefunguliwa shtaka la kuhujumu uchumi.
Waliofikishwa mahakamani hapa ni pamoja na Hisa Mohamed Omari, Anthony Deusi Sedege, Lazaro Kakozi Ibrahim pamoja na Farida Mohamed Sadiki. Mbele ya Mheshimiwa Hakimu Joanita Ruyabura, mwanasheria upande wa serikali Aruna Shomali amesema kuwa washtakiwa hao walikamatwa mnamo tarehe 19 mwezi wa pili baada ya kuwekewa mtego na askari wa jeshi la polisi pamoja na kikosi cha kuzuia ujangili.
Leo tulikuwa tuna shauri namba 1 mwaka 2019, shauri la uhujumu uchumi, ambapo watuhumiwa wanne tumewafikisha katika mahakama hii ya mkoa wa Kagera wakiwa wanakabiliwa na kosa la kupatikana na nyara ya serikali ambao ni meno ya tembo vipande 6 wenye thamani ya shilingi milioni 105,300,000. Na washtakiwa hawa walikamatwa mnamo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2019 majira ya usiku katika kijiji cha Mtukula kilichoko wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, na walikamatwa baada ya kuwekwa mtego na jeshi la polisi wilaya ya Misenyi kwa kushirikiana na kikosi cha wanyamapori na kuzuia ujangili, ambapo baada ya kuwekwa mtego huo wakawa wamekamatwa na upelelezi ukafanyika vizuri na leo wakawa wamefikishwa mahakamani.
Kutokana na kitendo hiki cha ukamatwaji wa meno 6 ya tembo, Shomali akawapongeza wananchi kwa ushirikiano, lakini akawataka kuendelea kuwafichua wahalifu.
Kwanza sisi wakazi wa Kagera tunawapa kongole kwa kuwashukuru sana kwa kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinasaidia jeshi la polisi na waendesha mashtaka kuweza kuendesha kesi vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutoa taarifa, lakini pia tunazidi kuwaomba waweze kutoa taarifa zaidi na zaidi ili kuweza kufanikisha ukamatwaji wa watu mbalimbali ambao wanaharibu au kuua tembo na wanyama wengine.
Watuhumiwa wote wanne wamerudishwa rumande hadi kesi hiyo itakapotajwa tena tarehe 20 mwezi wa 3. Kutoka hapa katika mahakama ya wilaya ya Bukoba, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Wakazi wa vijiji vya kata ya Oldonyowas wilayani Arumeru mkoani Arusha wameanza kunufaika na matumizi ya teknolojia ya uvunaji wa maji ya mvua kwenye mabwawa baada ya kukamilika kwa ukarabati wa bwawa kubwa linalokadiriwa kuhifadhi maji ya mvua kiasi cha lita za ujazo milioni 18. Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi.
Ni katika eneo ambalo wakazi wake wengi ni wa jamii ya wafugaji na hivyo kufanya huduma ya maji kuhitajika kwa wingi katika kuwahudumia watu na makundi makubwa ya mifugo.
Hii maji inatusaidia kwa kunywa, inasaidia mifugo yetu, inatusaidia pia wakati ya mvua, kwa sababu ikifika wakati ya mvua maji ya bomba inakatika, tunakuwa tunatumia haya kwa kunywa, tunatumia kwa mifugo yetu.
Ili bwawa inatuwezesha kwa manufaa ya wananchi kutumia kwa midomo, kwa sababu maji ambayo tunatumia kwenye hii kijiji chetu ina fluoride na pia inatuwezesha kwa mifugo.
Ukarabati mkubwa wa bwawa kwenye eneo la Oldonyowas umefanywa na shirika moja la nchini Italia linalojulikana kama Oikos kwa ufadhili wa Umoja wa Nchi za Ulaya EU, huku wananchi nao wakichangia kiasi katika kuukamilisha mradi huu.
Ifura Ukio, meneja wa mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wa Ecoboma unaotekelezwa na shirika hilo la Oikos, anasema baada ya kukabidhiwa kwa bwawa hilo, jukumu alilonalo wananchi ni kuhakikisha mradi huo unatunzwa na kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Ni kutunza miradi ambayo tumepewa. Kama hatutaweza kutunza hii miradi iwe endelevu, hatutafika. Na niombe uongozi wa Lemala, mimi ni mwenyekiti wa kijiji na miradi ya maji. Siku hizi hakuna kitu cha bure. Sisi tuna mfuko wa maji, kwa hiyo watu wanalipia maji. Ili huu mradi, kwa sababu wenzetu wataondoka, uwe endelevu, ni lazima kuwe na mfuko wa kutunza haya maji.
Lakini changamoto kubwa ambayo tunaona ni kwenye usimamizi wa mabwawa haya na kuhakikisha pia mazingira yanayozunguka mabwawa haya pia yametunzwa ili kuhakikisha maji pia yanakaa kwa muda mrefu. Na kuhakikisha hilo linafanyika, pia tumeunda kamati za mabwawa kwenye vijiji vyote ambavyo tumekarabati hayo mabwawa ili kusaidia usimamizi.
Mbali na uboreshaji wa mabwawa, vile vile zipo shughuli mbalimbali zilizotekelezwa kwenye eneo hilo chini ya Oikos, ikiwemo utunzaji wa mazingira, kuzijengea jamii uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuanzishia miradi ya kukabiliana na matokeo ya ukame unaopoteza idadi kubwa ya mifugo yao. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arumeru.
TIC yakiri kutoridhishwa na miradi ya ubia inayotekelezwa wilayani Siha. Rwanda na Uganda zaendelea kutuhumiana kuhusiana na kufungwa kwa mpaka wa nchi hizo.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Kituo cha uwekezaji nchini TIC kimekiri kutoridhishwa na miradi kadha inayotekelezwa kwa ubia baina ya wanaushirika na wawekezaji kutoka nje ya nchi katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Mkurugenzi wa TIC Geoffrey Mwambe ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea miradi ya uwekezaji katika mashamba makubwa yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 15,000 na ambayo hata hivyo hayana tija kwa serikali na wananchi. Enos Masanja anatufahamisha.
Mkoa wa Kilimanjaro licha ya kukabiliwa na ufinyu wa ardhi, unayo mashamba makubwa ambayo huko nyuma yalikuwa chini ya walowezi. Baada ya uhuru mashamba hayo yakakabidhiwa kwa vyama vya ushirika. Vyama hivyo navyo vikashindwa kuyaendeleza na kulazimika kuingia ubia na wawekezaji. Lakini wawekezaji hao nao wameshindwa kuyaendeleza. Ni kutokana na hali hiyo, timu ya wataalamu kutoka kituo cha uwekezaji TIC wakiongozwa na mkurugenzi wao Geoffrey Mwambe wako wilayani Siha wakijaribu kutembelea miradi ya uwekezaji na kuona kama ina faida kwa serikali. Karibu mashamba makubwa matano katika wilaya ya Siha yaliyokuwa yakilimwa kahawa na ngano yametelekezwa na kuwa na historia yenye kukatisha tamaa.
Kwa muda mrefu tukipambana nalo na hatukuweza kujua tunaanzia wapi, hasa kwamba ukiangalia halmashauri ya wilaya ya Siha tumekuwa tukipambana ni namna gani uwekezaji ambao uko ndani ya wilaya yetu unaweza kwenda kusaidia vile vile kuongeza pato la halmashauri ya wilaya yetu ya Siha ili tuweze kufanya maendeleo.
TIC ikijaribu tena kufufua matumaini imeanza kukutanisha wawekezaji na kushauri kujielekeza katika kilimo chenye tija.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mwekezaji wake mpya aliyompata ambao wataingia makubaliano karibuni, watasaini makubaliano karibuni, watawekeza kwenye kulima kisasa avocado, macadamia, lakini pia na blueberry, kuweza kuangalia uwezekano wa kutunza wanyama, lakini pia na kujenga hoteli ya kitalii kwa sababu eneo lake ni jirani sana na Longido, lakini pia na jirani na Kenya, na kuna mazingira mazuri sana kwa upande wa utalii, lakini pia kuna kilomita 8 anapakana na Kilimanjaro National Park. Kuna fursa kubwa sana Siha.
Ziara ya TIC ilifanikiwa pia kuzuru shamba la kuku lenye uwezo wa kuzalisha hadi mayai 360,000 kwa wiki.
Serikali kwa ujumla ametuwezesha kuweka hapa. Shida zetu kwa kweli ni vidogo, ndio maana sijazitaja, yani ni vitu vya TRA, labda ukiingiza mzigo ni nini, lakini ni particulars, sio kitu kikubwa sana.
Serikali katika wilaya ya Siha ina matumaini makubwa.
Nadhani hapo tulikuwa tumeshapata mwanzo. Kwa hiyo ujio wa Mwambe mkurugenzi, sisi kwetu tunatupatia faraja na mwanzo mwingine mzuri kwa ajili ya harakati za kuifanya Siha iwe Siha mpya.
Uwekezaji katika mashamba makubwa wilayani Siha ni harakati za kale ambazo hata hivyo hazijachangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Kilimanjaro ambao umeendelea kuzorota kila mwaka.
Labda mkazo unahitajika katika juhudi hizi mpya zinazochukuliwa na TIC kuelekea uwekezaji wa kilimo biashara, vinginevyo juhudi zote hizo zitakuwa ni sawa na mbio za sakafuni. Enos Masanja, Azam News, Siha.
Mwishoni mwa mwezi uliopita, Rwanda ilizuia magari ya mizigo kutoka Uganda kuingia nchini humo kupitia mpaka wa Gatuna kwa madai ya ukarabati wa eneo hilo, ingawa mamlaka za nchi hizo mbili zimeonyesha tofauti za wazi wazi za kutoelewana. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje ya Rwanda anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, Olivier Nduhungirehe, Rwanda inaishutumu Uganda kuwatesa raia wake wanaoishi Uganda. Vilevile Uganda inaishutumu Rwanda kwa kufanya ujasusi katika ardhi yake.
No, we will continue, and we are committed to do so. Because what
Tunaendelea na kwa hakika tumedhamiria kufanya hivyo, kwa sababu ni bahati mbaya tu sisi sote ni Wanaafrika Mashariki na tunatakiwa kuwa na uhuru wa kutembea kwa watu kama kaka na dada.
we are where there should be free movement of people as brothers and Ugandan citizens are living in Rwanda, they are working in Rwanda, they have no single problem.
Raia wa Uganda wanaishi Rwanda, wanafanya kazi Rwanda na hawana shida yoyote, wakati ambapo hali sivyo kwa raia wa Rwanda wanapokwenda Uganda, wananyanyaswa na wanakamatwa kwa siku kadhaa na kuachiwa bila hata kufunguliwa mashtaka.
While the reverse is not true. The Rwandan citizens are going to Uganda. They are arrested,
Suluhisho la pekee ni kuendelea kuzungumza na mamlaka za Uganda kujaribu kutatua tatizo hili, kwa sababu sisi ni majirani daima.
some of them are released after days without any charge. So this is really a concerning issue, but the only solution to that is to continue engaging the Ugandan authorities to try to solve this issue, because we are neighbors forever.
Hatuwezi kubadili mipaka yetu. Kwa kweli tunahitaji mawasiliano ya kuwezesha maisha ya raia wa Rwanda na Uganda yanaendelea ili waweze kufanya biashara miongoni mwao na kuendelea kutembeleana.
No, we can't change our
Tumekuwa na uhusiano wa muda mrefu, hivyo haiwezekani kufanya kinyume chake kuliko kuishi pamoja.
boundaries. We need really to see how we can facilitate. So it's really impossible to do otherwise than living together.
First of all, we are partners and not only that, neighbors.
Kwanza sisi tu majirani, na kuna mambo ambayo yanatokea kwa jirani yako na yanayotokea kwa ndugu yako huwezi kuyabadili. Ni vizuri kama ni ya pande mbili, yanatakiwa kushughulikiwa vizuri na vyombo husika. Vinginevyo, baadhi ya watu wanaweza kukandamizwa kutokana na uhusiano mbaya unaojitokeza. Msimamo wangu ni kwamba kama kuna masuala ya kushughulikiwa, yashughulikiwe na vyombo husika, na hutakiwi kuhamaki kwa njia inaweza kuathiri watu, na hata vyombo vya usalama vinatakiwa kushughulikia matukio haya na si kila mtu anawezaye kufanya hivyo.
So that they don't affect every Tom, Dick and Harry.
Kirunda Kivejinja, waziri wa Uganda. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amezindua mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya mfumo rasmi IPOSA, huku akiahidi wizara yake itausimamia kwa makini ili uweze kuleta mafanikio kwa makundi ya vijana. Juma Kapipi anaeleza.
Kabla ya kuzindua mpango huu wa IPOSA, Waziri Suleiman Said Jafo anaelezea kukerwa kwake na mifumo ya elimu rasmi inavyozidi kuwanyima fursa vijana nchini, huku akiwanyoshea kidole wataalamu wa Wizara ya Elimu.
Wakati mwingine vikwazo vinatokana na wataalamu. Kwa mfano niwaambie, niwape mfano mmoja. Kwa mfano ule mwongozo uliotoka, niliona nyinyi wataalamu tena kutafakari wote. Hata elimu hii mtu aendi chuo cha NACTE eti mpaka aje awe na D4. Criteria imewekwa mpaka mtu awe na D4. Hawezi kwenda kupata maarifa mpaka awe na D4. Wataalamu mnatupeleka wapi? Maana yake nini? Mtu kama amemaliza form 4 akiwa na BB 3 hana uwezo wa kwenda chuo cha nini? Cha NACTE. Are we serious?
Waziri Jafo anakiri mpango wa IPOSA ni matokeo ya juhudi za pamoja kati ya Wizara ya Elimu, TAMISEMI na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mpango ambao anauelezea unaweza kuwa mkombozi.
Mpango huu manake unakuja kujibu kuandaa watu ambao watajiingiza katika swala zima la uchumi wa viwanda, viwanda vidogo vidogo zaidi, viwanda vidogo na viwanda vya kati. Na ndio maana niseme ndugu wa Tanzania ambao mlioko humu, hili jambo leo tunafanya ni jambo kubwa sana.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu nchini, Tixon Nzunda, anasema katika mpango huu wa IPOSA wataendelea kuishi kauli mbiu ya hakuna mtoto atakayeachwa nyuma katika kupatiwa elimu nje ya mfumo rasmi. Lengo ni kuwafikia vijana 10,000 kati ya milioni 3.5 ambao wapo nje ya mfumo huo.
Ni kuwawezesha vijana hawa kupata elimu na ujuzi wa maarifa Ili kupata fursa ya kujiajiri na kuajiri wengine.
Mkoa wa Tabora utanufaika na elimu nje ya mfumo rasmi kupitia MEMKWA, elimu huria na elimu masafa. Hata hivyo, fursa hii kwetu ni muhimu sana kwa kuwa vijana wanalengwa ni wale waliokosa fursa ya elimu wenye miaka 14 mpaka miaka 19 na wako vijiweni, ambao wasipopata fursa hii hujihusisha na tabia za wizi, unyang'anyi wa mali za watu, uvutaji wa bangi na kadhalika.
Uzinduzi wa programu hii ya IPOSA ni jambo moja, lakini utekelezaji wake na usimamizi pia ni jambo jingine. Programu hii inatarajiwa kupimwa matokeo ndani ya miaka miwili ijayo. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba ameiagiza timu ya wataalamu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Kanda ya Mwanza kufanya utafiti katika mradi wa umwagiliaji wa Kinamwigulu wilayani Maswa mkoani Simiyu ili kujenga bwawa litakalotoa maji ya kuwawezesha wakulima kuendelea na kilimo wakati wa kiangazi. Mgumba amefika kukagua mradi huo wa umwagiliaji na kukuta hakuna bwawa linalotoa maji, hivyo wakulima kutumia mradi huo wakati wa masika pekee, hali inayoondoa dhana ya kilimo cha umwagiliaji.
Akiwa wilayani Maswa, naibu waziri Mgumba ametembelea mashamba ya pamba, mradi wa umwagiliaji na kuzungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara, ambapo akiwa katika mradi wa umwagiliaji Kinamwigulu amesikiliza changamoto za wakulima.
Itujengee bwawa. Kwa hiyo ikitujengea bwawa ili kusudi tuwe tunalima mara mbili kwa mwaka mmoja.
Kama hapa ikipima ikionekana sura ya injini inaruhusu, tutafanya hivyo.
Hichi ni kilimo cha kutegemea nini? Mvua. Kama mvua haipo na kilimo hichi hakipo. Sasa tunataka tuweke kilimo cha umwagiliaji hapa.
Awali mkuu wa wilaya ya Maswa aliiomba wizara kuisaidia halmashauri kujua hatima ya kukamilika kwa mradi huu wa umwagiliaji ambao mkandarasi aliondoka bila kukamilisha.
Tunavyoongea sasa hivi, tokea 2016 mkandarasi aliondoka site ikiwa hajamaliza kazi na mradi ule haujakabidhiwa mikononi kwetu sisi.
Akiwa katika mkutano wa hadhara, wakulima wa pamba wanaeleza kuwepo kwa uhaba wa pampu za kupulizia dawa.
Hapa kijijini kwetu hapa Isulilo kuna wakulima zaidi ya 300, lakini solar pump zilikuja 5, sijui 7. Hivi hizo 7 nitapulizia hapa mawe kaa vizuri hapo nikapata mavuno mengi.
Na kwa sababu hivi ni vitu vya gharama, tutawaletea, tutawagaia, lakini mjue kwamba hizi gharama za kulipia ziko kwenu.
Aidha, naibu waziri amezikumbusha halmashauri nchini kutenga 20% ya mapato kwa ajili ya kuboresha sekta za uzalishaji ikiwemo sekta ya kilimo. Licha ya wakulima wa eneo hili kunufaika na kilimo cha umwagiliaji kupitia mradi huu, bado hawajaona manufaa zaidi ya kuwa na kilimo cha umwagiliaji, kwani wamekuwa wakitegemea mvua pekee. Ombi lao kwa serikali ni kuwawekea bwawa ambalo litawawezesha kuwa na maji kwa msimu mzima ili waweze kulima kilimo hiki angalau zaidi ya mara mbili kwa mwaka. Kutoka hapa Maswa mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Licha ya lugha ya Kiswahili kuendelea kutumiwa na mamilioni ya watu duniani, matumizi mabaya ya tungo za mashairi ya nyimbo zilizoimbwa zamani yanasababisha ladha na haiba ya lugha hiyo adhimu kuanza kupotea nchini. Kufuatia hali hiyo, Mtumwa Saidi amezungumza na Bi Nasra Mohamed Hilal, mwenyekiti wa taasisi ya Siti Binti Saad na nguli kwenye uga wa tungo mbalimbali za Kiswahili. Anaeleza jinsi hali hiyo inavyoathiri ukuaji wa lugha ya Kiswahili.
Siti Binti Saad nyimbo zake zote alizoimba zina maana, kila moja ina maana, zimekwenda zimeimbwa toka enzi hizo. Yeye mwenyewe amefariki 1950, lakini toka wakati huo mpaka leo kuna nyimbo zake tunazitumia bila ya kujua kama hizi ni nyimbo za Siti. Mfano tunasema ukuti wa mnazi, watoto wanacheza ukuti wa mnazi. Tulivyocheza sie na watoto wetu sie tofauti tunavyocheza leo, lakini ukuti wa mnazi umeingia pepo wa mtetema. Hii ni sehemu katika nyimbo ya Muhogo wa Jang'ombe, kwa sababu yeye aliuimba Muhogo wa Jang'ombe kwa sababu hapa Zanzibar Jang'ombe zamani ilikuwa ni bonde la mpunga, ni shamba, hakuna watu wanaoishi kama hivi sasa hivi, ni mji kamili. Sasa watu walikuwa ulevi ule wa kienyeji, Pombe za kienyeji zinakatazwa kama sasa na toka zamani. Sasa watu wakaenda kujificha kule, wakawa ndo wanalewa. Sasa ndo akaimba mwenyewe, mhogo ja ng'ombe sijauramba mwiko, yani sijauonja mimi. Unaona? Aliposema mhogo ja ng'ombe sijauramba mwiko. Akaendelea kusema chupa rupia 8 tumekunywa watu 4, gilasini imekwisha, nipe chupa nitazame. Sasa hapo anakumaanishia sio muhogo, ni kitu gani? Sasa wewe kama unafanya utafiti, kitu gani? Unakuja kugundua kumbe la, ule si muhogo, muhogo haunywi ndani ya chupa.
Lakini kumekuwa na baadhi ya watumiaji wa lugha ya Kiswahili wanabadilisha maudhui na matamshi na tungo zake. Unafikiri hasa ni kitu gani hadi kinasababisha wao kufanya hivi?
Kinachosababisha hasa, utakuta mtu anayesema hivyo ukimchunguza kiundani, kwanza hana maadili, hana mila, hana mwelekeo wa malezi. Kwa hivyo anajisukumia tu maneno anavyotaka. Kwa sababu zamani tunasema unaingia maneno, kwa mfano watu wanasema tipo ubuyu, tunajua nini wanakusudia. Au wanasema sasa yale ni maneno ya kupita tu. Lakini ukiyachukua maneno kwenye kitu kama hichi ukayaigiza, kwa sababu umeshazoea. Nyimbo za sasa hivi zinazoimbwa ni matusi. Huwezi mara nyingine kukaa na mtu unamstahi ukatazama nyimbo au ukatazama kwenye TV nyimbo zinaimbwa za Kiswahili, utaona aibu. Sasa wao vijana wetu wa sasa hivi wanavyoona vile wakaziiga nyimbo zile na hizi wanazirekebisha katika muundo kama ule. Kwa wakati sivyo kabisa.
Sasa unafikiri nini kifanyike ili kuirejesha jamii katika maadili ya tungo zenye maana?
Tunataka vijana wetu katika maskuli waweze kufundishwa kuandika lugha sahihi, fasaha. Ndio maana utakuta katika malengo yetu vile vile ni kuweza kupata vipaji vipya vitakavyoweza kuandika na kutumia Kiswahili fasaha.
Bi Nasra mzuri
sana. Bi Nasra Mohamed Hilali huyo mwenyekiti wa taasisi ya Siti Binti Saadi alipokuwa akizungumza na Mtumwa Said wa Azam News pale Zanzibar. Mambo mengi ya zamani yamekwisha siku hizi. Mtoto wako akikujia analia, humwambii tema mate tumchape alikupiga. Sisi tumekaa, wewe umesimama, unakwambia kaa chini unatunyonya damu. Hakuna mambo kama hayo. Naam, jamani, wakulima wa ndizi, kumbe bidhaa hiyo ina mambo mengi zaidi ya kuliwa tu. Injinia, angalia hiyo.
Bana wewe. Vile ni vijiti au? Vile ni vijiti? Yaani vile vilivyochomekwa ni vijiti, sio? Hebu msitutanie. Sasa hapa mimi ungetaka ili nikuelewe zaidi, ungenitafutia na daktari akaniambia kwenye ndizi kuna nini, kiasi cha kwamba na mimi nikienda kuiga nijue kwenye ndizi kuna hichi, ndio maana naweza kuchaji simu, naweza kuwasha kitaa.
Mimi nilikuwa najiuliza kama fenesi linaweza kutoa umeme nalo utakuwa umeme wake mkubwa zaidi.
Hebu niache mimi.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Rais wa Rwanda Paul Kagame aanza ziara ya siku mbili nchini, azungumza na mwenyeji wake Ikulu.
Hatimaye Freeman Mbowe na Esther Matiko washinda rufani yao, sasa wapo nje kwa dhamana.
Mwili wa mwandishi Ephraim Kibonde kuwasili usiku huu Dar es Salaam, kuzikwa Jumamosi.
Naam, niendelee kukukumbusha kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Naam. Hashim Ibwe tayari amekushaingia kwa ajili ya mshike mshike viwanjani muda mfupi ujao. Mimi ni Charles Hilary kwa niaba ya mwenzangu hapa Hatuna la ziada kwa leo.
Ivona Kamuntu.
Taarifa nyingine ya habari ni kesho, panapo majaliwa. Alamsik.
Sasa.